Vikosi vya Kenya jijini Kismayu, Somalia vinaendelea na operesheni ya kuwasaka wanamgambo wa Alshabab, na sasa wahandisi na wataalamu wa kijeshi waliobobea katika mafunzo ya bomu wako mstari wa mbele kuhakikisha mipango ya Alshabab ya kutumia vilipuzi imetibuka. Hussein Mohamed na taarifa hiyo.
Baada ya kuudhibiti mji wa Kismayu, sasa vikosi vya Kenya wakishirikiana na kikosi cha AMISOM wameanza njia mbadala ya kukabiliana na wanamgambo wa Alshabab. Na sasa wahandisi wa kijeshi waliobobea katika mafunzo ya vilipuzi wako mstari wa mbele wakisaka vilipuzi au guruneti iliyowachwa bila kulipuka, huku wakitumia majumba yaliyomilikiwa na kundi la Alshabab. Wanajeshi hao walipata fununu kuwa kituo hiki cha polisi ilikuwa ni makazi ya wanamgambo wa Alshabab na kuanza shughuli hiyo ya ukaguzi. Wahandisi hao wanajeshi wakihakikisha kuwa wakazi wameepuka hatari hiyo.
A bomb in front, it has got explosive, but there's no fusing. Okay? The fusing went off, but the explosive remained intact. So it's kind of safe to carry, because if we demolish it here, it might affect the structures around, the wall and the foundation of the house.
Jengo hili linaaminika kutumika na shirika la Umoja wa Mataifa inayohusika na masuala ya wakimbizi UNHCR. Hapa wanapata vilipuzi ambavyo bado havijalipuka vikiwa vimefichwa chini ya gari iliyoharibika.
Hiyo EDC bana.
One cartridge, one cartridge, one cartridge, one cartridge.
Hatua ya kwanza ni kulipua vilipuzi hivyo. Ni hatua zilizokadiriwa na kutekelezwa kwa umahiri na ustadi wa juu, na bomu kulipuliwa.
Now the situation is settled, everything is okay, and the civilian, the local, they are very happy.
Mji wa Kismayu ulioko pwani ya Somalia unarejea katika hali sawa, huku ikisemekana kuwa wakazi waliokimbia mapigano hayo wanarejea na majeshi ya Kenya na washirika wake wakiendelea kuchunguza mienendo ya watu wanaotoka na kuingia mji huo. Nchi ya Somalia imepata mabadiliko tokea mwezi uliopita, ikiwemo rais mpya Hassan Sheikh Mohamud ambaye hapo jana alimteua waziri mkuu wa Somalia Abdi Farah Said ambaye anatarajiwa kuteua baraza la mawaziri katika juhudi za kurudisha amani nchini Somalia. Hussein Mohamed, KTN Leo, Jumapili.